Nini kinaendelea kati ya Simba na Kibu Denis?
Yes, kuhusiana na Kibu Denis Prosper ambaye ni nyota na mchezaji wa kikosi cha Simba, sio? Ishu kubwa ambayo inaendelea mpaka sasa kwa mujibu kuna kwa upande wao kama klabu wanadai kwamba kila kitu kilikuwa kiko sawa sawa. So kilichokuwa kinakwamisha ni Kibu kupata visa ya kutoka huko alipo na kuja Masri ambapo ndipo anafanya mazoezi. Sasa unajua taarifa ya klabu ni taarifa ya kuamini, lakini taarifa nyingi ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zinaonyesha kwamba Kibu Denis Prosper kuna asilimia nyingi pengine hajaingiziwa pesa yake ambayo ndo alisaini kama mkataba mpya ndani ya klabu ya Simba. Japokuwa pia kuna taarifa ambazo nilizipata kwamba kuna hiyo asilimia ambayo Kibu ameingiziwa, ila kuna pesa tu kidogo ambazo hajaingiziwa, lakini baadhi ya fedha tayari ameshaingiziwa kwenye akaunti yake. Kwa hiyo yeye kazi yake ni moja, ni namna gani anaweza akasafiri kutoka alipo na kwenda huko Simba ambapo imeweka kambi. Lakini hii imekuwa ni changamoto. Unajua wakati mwingine mimi kuisikia klabu inazungumzia kuhusiana masuala ya visa, hasa kwa mchezaji kama Kibu Denis Prosper ambaye amemaliza msimu akiwa na timu, kwangu mimi imekuwa ikinipa mashaka kidogo. Kwa nini napata mashaka? Kwa sababu naangalia kwa asilimia kubwa kwamba inakuwaje mchezaji kama Kibu mpaka sasa hivi swala lake la visa ionekane ndio sababu kubwa kutokumuona mazoezini. Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye kwanza alikuwepo kwenye mipango ya timu kuelekea msimu ujao, kwa sababu ashamsainisha kandarasi mpya mapema. Lakini pili ni miongoni mwa wachezaji ambao walitakiwa kushughulikiwa swala lake mapema sana ili mwisho wa siku aweze kujiunga na timu. Na hii imetokea mara mbili kwa Simba msimu huu. Na imetokea mara mbili kivipi? Imetokea kwa Willy Essomba Onana. Sababu kubwa nilimsikia mratibu wa Simba Abasi Ali anasema ilikuwa pia ni visa ambayo ilikuwa imemtoa Onana Cameroon kumleta Misri. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii changamoto kwa Simba msimu huu imekuwepo ya masuala ya visa, na hasa wanapohitaji mchezaji aweze kufika pale walipo. Sasa sidhani kwa ukubwa wa klabu ya Simba kama mchezaji yupo kwenye mipango wangeshindwa kushughulikia kwa wakati na kupata visa ambayo walikuwa wanataka ili mchezaji aweze kuungana na timu. Lakini kwenye swala la madai, mimi naamini katika hilo. Jua vilabu vyetu vimekuwa vikijificha katika kivuli kimoja kwamba hawataki watu waongee ukweli kwamba vilabu vyetu vinadaiwa sana, ila vimebahatika kupata watu ambao wana uwezo mzuri wa kuwapanga, umeelewa, wa kuwapanga wachezaji ili waweze kuendelea na maisha mengine kwenye vilabu hivi ambavyo wanacheza. Kwa mfano hao akina Kibu Denis, wachezaji wengi tu ukiangalia wakitoka nakwambia tulikuwa na idai klabu madeni, lakini uhalisia ni kwamba wanajua kuwapanga kwamba bwana, mwezi huu tutakuingizia kiasi hiki, lakini mwezi unaofuata tutakuingizia kiasi hiki. Sasa mchezaji ukionyesha msimamo, mwisho wa siku utaonekana kwenye klabu umegoma, unashindwa kuendana na yale matakwa ambao klabu inayataka. Kwa nadhani Kibu kurejea kwa Simba ni mali yao, kwa sababu ana kandarasi mpya, atarudi uwanjani, ila naamini atarudi kwa kuchelewa. Umeelewa eh? Mpaka pale yeye mwenyewe atakaposema kwamba sasa mzigo wangu wote umeingia kwenye akaunti, narudi na Simba, ndipo na uhakika kabisa mzigo wake ushaingia wote. Simba swala la visa haliwezi kuwachanganya, ni swala dogo sana. Kibu Denis atasafiri na kuungana na timu. Lakini angalia athari kubwa ambayo klabu inapata. Unajua wenzetu walioendelea kisoka huwa wana sifa moja. Pre-season inapoanza almost wachezaji wote wanakuwa kambini. Kwa nini wanakuwa kambini? Kwa sababu moja. Moja, wanakuwa kambini ili kocha ajue nani na nani ana ufiti asilimia gani na anatakiwa aongeze nini na nini akiwa mazoezini, kwa sababu kwenda pre-season ndio kwenda kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya. Sasa wachezaji kuna wakati mwingine anaweza akaenda nyumbani akarelax, akawa anakula kuku, anapiga ubwabwa kwa sababu anakuwa afuati zile program za kimchezo, sababu ameenda mapumziko. Kwa anaweza akarudi kanenepa, umeelewa? So akirudi amenenepa, maana yake anahitaji kwenda kukata ule mwili, yani anahitaji ule mwili wake urudi kwenye usawa kiuchezaji. Sasa inapotokea wachezaji wanakwenda kimafungu mafungu pre-season, hii inakuwa ni changamoto kwa sababu kocha atachelewa kumuingiza Kibu Denis kwa haraka. Kwa ni kocha mpya, sio kocha alomaliza msimu yuko na Simba, anachelewa kumuingiza pengine Kibu Denis kwenye mfumo wake haraka kwa sababu hajamuona pre-season. Kwa hiyo ukashangaa game inayokuja labda Simba anacheza labda na Yanga ngao ya jamii.
Watu wakashangaa Kibu Denis kaanzia mbao. Lakini kumbe kama angekuwa naye pre-season inawezekana angekuwa kwenye mpango mikakati ya kuanza mechi husika. Lakini kwa sababu kachelewa pre-season, kwa sababu ya klabu kusema masuala ya visa, ndio maana wanashangaa mchezaji hachezi kwenye mechi muhimu. Kwa hiyo mimi nadhani ili swala la Simba na visa kwao msimu pia imekuwa ni changamoto, wameshindwa kulishughulikia mapema, angali wakiwa wanajua wachezaji ni wachezaji muhimu na wapo kwenye project yao ya klabu, ili mwisho wa siku waweze kuwatumia. Na kwake Kibu pia ni swala ambalo anatakiwa litathmini mapema, kwa sababu anatakiwa kurejea kwenye timu, anatakiwa wasiliane haraka sana na watu ambao wanashughulikia masuala yake ya fedha, ili mwisho wa siku arejee kwenye timu na kuendelea na mazoezi.
Lakini ukiangalia mikataba ya Afrika, wachezaji wa Afrika mikataba yao imekuwa ni ina usiri mkubwa sana, tofauti na wachezaji wa Ulaya ama Amerika. Unakuta usajili unakamilika, unafahamu ni mkataba wa miaka 5, release clause inawekwa wazi kwamba endapo timu itataka kuvunja itatakiwa itoe kiasi kadhaa. Tunaona hivi sasa taarifa ambayo imetoka usiku wa kuamkia leo, klabu ya Liverpool, tunafahamu Captain Virgil van Dijk amebadilisha mkataba wa mwaka mmoja na mara baada ya kumalizika kwa msimu wa mwaka 2025 anaweza kaondoka bure. Liverpool imeweka dau la timu inayoitaka kwa Virgil van Dijk, lakini huku Afrika imekuwa tofauti.
Shida,
Sababu ni nini?
sababu kubwa ambayo imekuwa ni changamoto kubwa kwa sisi Afrika, moja, kitu cha kwanza ambacho nakiona ni wachezaji kukosa proper management, kwa maana watu sahihi wanaokwenda kuwasimamia, ambao wale tunasema ni maagent ambao wanatambulika na wana professional ya usimamizi wa mpira. Kuwakosa hao watu ni miongoni mwa changamoto ambayo inakuwa ikiwasababishia wachezaji pia vitu vyao vinakuwa vina usiri mwingi sana. Unaelewa eh? Sababu katikati ya hivyo vitu ambavyo wanavifanya kumekuwa na mgawanyo gawanyo wa fedha. Yaani agent atachukua pesa yake, mchezaji atachukua pesa yake, nyuma yake kuna watu waliomsupport deal kamiliki watapewa pesa yake. Kwa hiyo anajikuta kwenye swala la kubainisha kwamba tumemsajili ama tumemuongezea kandarasi hadi 2026. Thamani ya mkataba wake ni kiasi fulani fulani, ama mchezaji unataka kumuuza, anayetaka kuvunja mkataba thamani yake ni kiasi fulani fulani fulani. Hivyo vitu vimekuwa ni changamoto kuviweka bayana. Lakini pia kitu kingine, mikataba yetu imekuwa ni ya, naweza kutumia lugha nyepesi, kisela sana. Umeelewa eh? Wanaweza kaja mchezaji wakakubaliana naye katika makubaliano ya mkataba, tutakupa nyumba, tutakupa gari. Umenielewa? Sasa nitakupa nyumba, utakupa gari, vile vitu hawezi kuvibainisha kwa public kwamba tumempa Aziz Ki mkataba wa miaka 2, tumekubaliana tutampa gari. Hawezi kuviandika. Kwa hiyo wanajikuta kuna huo usiri, kwa sababu kuna wakati mwingine mfumo ambao utakiwa ulipwe kwa fedha ili tuone thamani ya mkataba wanahamishia kwenye mali ambazo ndo wanamkabidhi mchezaji na mchezaji anajikuta analidhika. Nishawahi kushuhudia scenario ya nadhani kwa Dickson Job wakati ana saini ya Yanga.
Pia tuliona mchezaji kutoka Lipuli wakati aenda Simba, namkumbuka alihusishwa sana na Yanga, akapewa gari aina ya Crown.
Yes. Yeah. Yes, ndio maana nakwambia huyu inatokea hata wachezaji wengi sana. Wao kwambia tu ukija Yanga kwenye makubaliano ya mkataba wangu mimi na wewe tunakupa gari.
Hata Gadiel Michael Mbaga wakati anatoka Yanga kwenda Simba alipewa gari.
Umeelewa? Ehe. Umeona sasa? Kwa hiyo hivyo vitu wenzetu Ulaya ni ngumu kuviona vinatokea kule, makubaliano ya kifedha na yanatakiwa yawekwe wazi, kwa sababu ni haki ya mashabiki wangu kujua, ni haki ya watu kutambua thamani yangu ni ipi, kwa sababu mimi nipo kibiashara. Kesho na kesho kutwa timu B ikinitaka inajua thamani yangu. Kesho na kesho kutwa timu B ikinitaka inajua kabisa huyu alinunuliwa pesa fulani, kwa kiwango alichokionyesha watakuwa wanataka kiasi fulani. Ndio maana leo
Sasa hapo hapo Kisiki, mikataba imekuwa inafichwa, lakini pindi timu fulani inavyomtaka mchezaji fulani, tunaambia mchezaji huyu thamani yake bilioni 1.
ndio
Timu inayomtaka ilete bilioni 1 mezani ama walete milioni 500 mezani. Thamani ya mchezaji unaipima kwa kuangalia vitu gani? Kwamba huyu ni wa bilioni 1, huyu wa milioni 500 na huyu ni wa milioni 100,
kwa wenzetu barani Ulaya, akisaini mtu kandarasi kwenye mkataba wake huwa inaonyesha thamani ya mchezaji ukimtaka. Umeelewa?
ambayo kwenye kipengele wanaita release clause.
Yes, release clause unaiona kabisa kwenye mkataba. Sisi kinachotokea, klabu inayokumiliki ukipandisha kiwango, kama una mkataba nao, wanapanga dau la kukuuza.
Naona
Umenielewa eh? Yaani wao ndo wanaamua kwamba bwana, kwa kiwango hiki alichonacho, sio kipo ndani ya mkataba. Umenielewa? Wanakwambia tutamuuza kiasi fulani. So kama una pesa uje mezani. Ndio maana mara nyingi ukifuatilia masakata mengi hapa Tanzania utagundua labda klabu kutoka Misri imetuma ofa Simba au imetuma ofa Yanga, namtaji mchezaji fulani, unasikia Yanga anakuambia thamani ya mchezaji bilioni 1.3.
Je, ilikuwepo kwenye mkataba? Sawa, kwamba klabu fulani ikimtaka kama ana mwaka mmoja inatakiwa ifanye hivi. Hamna hicho kipengele, lakini kwa sababu klabu ndio inamiliki, mimi ni mali yangu, nitamuuza, mimi ndo namuuza, napanga dau nalolitaka kulingana na uwezo alioonyesha. Wakati mwingine hayo madao, wakati mwingine wanapanga tu kumkomoa mpinzani asije kumchukua. Umeelewa? Ndio maana leo ukiulizia thamani ya Faisal Azam utaambiwa labda ni bilioni 1.3 ama nukta 4. Lakini kiuhalisia inawezekana kama ingekuwepo kwenye mkataba labda Faisal thamani yake ingekuwa milioni 800 ama milioni 700, lakini kitu sisi kimekuwa hamna. So jibu jepesi ni vilabu vinapanga thamani ya kumuuza mchezaji, sio mkataba unaelezea thamani ya mchezaji kuuzwa kwa msimu husika endapo timu yoyote itakuwa inamtaka.